Tunaelekea katika sehemu nyingine, ni burudani siku ya leo. Sunday Shomari uko nami hapa studio kwa ajili ya kukujuza mengi ambayo yanajiri katika uwanja wa burudani. Sina mengi ya kukuarifu, yuko na wasanii matata kweli kweli kutoka Tanzania, si mwingine Max Bushoke na Masanja Mkandamizaji. Kaa tayari.
Asante sana Mary Mgawe, kama ulivyokwisha sema hapa studio leo tumepata bahati ya kutembelewa na wageni kutoka nchini Tanzania ambaye tunaye kama wengi mnavyomjua kule Tanzania, hatuhitaji hata kumtambulisha, lakini kwa wengine huyu si mwingine ni mchungaji wa Free Church Tanzania, lakini vile vile ni mchekeshaji Emmanuel Masanja, wengi wanamuita Masanja Mkandamizaji, lakini jina lake ni Emmanuel Mgaya. Sasa Emmanuel, si mara ya kwanza kufika Marekani, si mara ya kwanza kufika Voice of America. Karibu sana Sauti ya Amerika. Lakini pia umefanya vitu vingi Tanzania, ukiwa mchungaji, ukiwa vile vile mchekeshaji.
Ndio.
Kilichokuleta safari Marekani, maana ushakuja mara chungu mzima, nini safari kimekuleta?
Imenileta ndege ndugu yangu.
Sasa pamoja na ndege, labda tuje kwenye swala zima ambalo unalifanya.
Alright, kwanza kabisa nashukuru kupata nafasi ya kufika tena Voice of America. Mwanawane, ukija hapa hatuchukuliki kawaida. Mimi hapa nimekuja, tuna bonge la tukio Jumamosi hii tunaita December to Remember, Laugh and Dance. Yani hapo ndani ni mwendo wa tu namna hii, ukumbavu zinavunjwa. Kwa hiyo tuna bonge la tukio weekend hii hapa Washington DC. You know what I'm saying?
Bila shaka, bila shaka naona umekuwa Marekani kabisa, unaniambia hivyo.
Yeah. Yes. Hatari, ulimi umeshalainika mwanawane.
Sasa umekuwa ukija mara nyingi Masanja, umekuwa ukifanya kazi zako mara nyingi, lakini naomba nikuulize kitu kimoja ambacho pengine wengi wanajiuliza.
Hatari. Ndio.
Sasa unapokuwa wewe pia ni mchungaji, halafu mchekeshaji, changamoto za kazi yako ya uchekeshaji pamoja na kuungana na uchungaji zinakuwaje? Unawezaje kufanya kazi zako?
Kwa kweli Biblia inasema kila jambo na wakati wake. So ukiwa wakati wa ibada, mimi ni askofu. Ukiwa wakati wa comedy, mimi ni comedian. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Ni kama vile ambavyo mchungaji amekuwa pia mkulima. Ukienda shambani huwezi ukaanza kushika jembe unasema shalom shalom. Shambani ni jembe. Ukitoka shambani ukirudi kanisani wewe ni mchungaji. Same thing kwangu. Mimi pia ni mchungaji, mimi ni askofu, lakini mimi pia ni comedian, lakini mimi pia ni mkulima, mimi ni mfanya biashara na vitu vingine vingi ambavyo tunavifanya.
Unafanya vitu vingi katika jina lako, pengine kwa yote haya umekuwa ukiyafanya kwa muda mrefu sasa. Changamoto ambazo unaweza kutuambia hasa inapokuja swala la uchekeshaji wa staili yako wewe ambao unatumia sana video, halafu na wale ambao wanasimama kwenye majukwaa na kusema this is stand up comedy, tunaongea na watu, wewe yote hayo unayafanya, changamoto hapo inakuwa iko wapi?
Okay. Ndio. Kwanza mimi niseme ninachomshukuru Mungu katika hayo mawili sina changamoto, kwa sababu kabla ya original comedy show ambayo watu wameiona kwenye TV ilikuwa ni stand up comedy show. Kwa hiyo yote tulikuwa tunayafanya, na unaniona nikija Marekani nakuja hapa nafanya stand up comedy, nikienda kokote kule nafanya stand up comedy. Kwa hiyo mimi yote mimi ni kama wale wachezaji wanapiga miguu yote, ndio sisi. Sasa mimi nimeongeza napiga miguu yote, napiga na kichwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema, lakini wengi wao ambao wanafanya stand up comedy hawawezi kufanya zile za kwenye TV, kwa sababu za kwenye TV zinahitaji mbinu zaidi ya vile ambavyo umesimama unaongea tu sehemu moja. Unahitaji kugeuka hivi, basi bwana bwana, afu unashtuka kidogo, sura inaonyesha nini nani, hizo za kwenye TV. Sasa lakini kwenye stand up ukisimama kwenye jukwaa unamaliza.
Tumalizie kile ambacho nawaambia wale ambao wanakutazama kule nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa swala ya comedy, hasa uchekeshaji, kile ambacho unapoiona na kuelekea comedy ya Tanzania, jinsi mlivyoanza mpaka mlivyofika sasa na jinsi mnavyokwenda mbele, ungependa kuona nini kinaboreshwa, nini kiko sawa?
Kwanza mimi ningependa kuona wasanii kwenye tasnia ya comedy wanaendelea kutunza heshima na nidhamu ili hiyo industry iendelee kuwa kubwa zaidi. Tumeona kupitia mziki kuna vijana wengine ambao wakishapata kujulikana kidogo, unaona wameanza kutengeneza kiki ambazo hazina msingi. So si kwenye comedy hatutumii kiki. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kile kipawa ni kiki tosha. Leo kupitia comedy niko United States of America and I'm here downtown Washington DC. You know what I'm saying, Shomar?
Yeah.
So this is what I can say. Jamani, kila mtu kwenye nafasi yake ambayo Mungu amempa kipawa kitumie kikulete mwanawane kwenye mataifa huku. Yani hapa tuko eneo la Trump mwanawane, ukitoka tu hapo nje mwanawane, mijengo, migorofa, afu mipiza, mibaga. Yani hata nimekuja watu wanasema, oh, atarudi hivyo hivyo, atarudi hivyo. Cheki hiye. Unaona inapita juu kwa shida. Ilikuwa inafanya chwa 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 chwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo mwanawane, lakini nikupongeze na wewe pia ndugu yangu Sunday Shomari.
Bila shaka.
Kufanya kazi Voice of America.
Nakushukuru, nakushukuru sana.
Kuna mtu anajua umeloga, kumbe ni Mungu.
Ni kazi bila shaka, na wewe unajua hayo.
Ni Mungu kweli. Ni Mungu.
Ushauri wako mdogo kwa vijana?
Vijana bwana, niwaambie tu jambo la msingi, vijana sasa hivi wakimbilie kuoa, wafanye kazi kwa bidii, wapate matokeo. Kule Tanzania sasa hivi vijana hawataki kujishughulisha.
Wanasema kazi hamna, lakini
kazi ziko, wanataka mashangazi. Umeelewa?
Manake nini mashangazi kwa wale wasiojua?
Hawataki kujishughulisha. Mashangazi ni wale wa dada wakubwa kuliko vijana. Kwa hiyo vijana wanataka kujimilikisha mashangazi.
Wanawazidi umri kwa kifupi. Nakupata sana. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Emmanuel Mgaya.
Hamu bado ipo ila muda umeisha.
Masanja Mkandamizaji, mengi tutayasikia wakati mwingine. Nikushukuru sana na mtazamaji, tuchukue pumziko kidogo alafu tumkaribishe Max Bushoke.
Jamani.
Asante sana Masanja.
Yaani tunapumzika ila hatujachoka.
Huwezi kuchoka.
Kuanzia Washington DC Marekani,
Nairobi Kenya,
mpaka Dar es Salaam Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
Vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Congo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Hili ni jarida la wikendi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Asante sana. Basi tunarudi tena, tunaye tena hapa mwanamuziki aliyefika studio kama unavyomwona, huyo si mwingine ni Maximilian Ruta Bushoke ambaye amewahi kutamba sana nchini Tanzania na vibao mbalimbali kama vile Barua, Mume Bwege, Dunia Njia, Nalia kwa Furaha na nyingine nyingi. Ametembelea. Karibu sana.
Asante sana.
Ruta Bushoke.
Asante sana.
Wengi wanakukumbuka kwa nyimbo zako nyingi ulizowaburudisha miaka ile ya nyuma.
Ndio, ndio.
Na Ruta Bushoke, niambie tu kwa kifupi sana.
Ndio.
Kimya mbona kingi? Mara ya mwisho utamuona video yako na TID mwaka uliopita. Vipi, kulikoni?
Waswahili, kwanza asante sana kwa kunikaribisha downtown Washington katika studio kubwa kabisa za VOA. Nachoweza kusema ni kwamba Waswahili wanasema kimya kirefu kina mshindo mkubwa. Kwa ufupi.
Sawa. Tunasubiri hicho kimya kitaisha na kitu gani?
Mshindo mkubwa sana.
Bila shaka nyimbo ambazo nimezitaja zimetamba sana Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla.
Shukran.
Na sihitaji kueleza Bushoke, wewe familia yako nzima kuanzia baba ni mwanamuziki na wewe mwenyewe, na pengine utapeleka kwa watoto wako. Pengine unaweza kutuambia uzoefu wako katika muda huu wote umekuwa ukiimba tangu miaka ile ya nyuma ya 90 mpaka sasa, tofauti ya Bongo Flava ulivyoiona kutoka kule mpaka sasa.
Tofauti ni kubwa kwamba kwanza sasa hivi teknoloji imesaidia sana kwamba mziki umefika mbali zaidi na mashabiki wamekuwa wengi sana. Wasanii wa zamani tulifanya ambacho tulifanya, wazee wetu walifanya ambacho walifanya, na wasanii wa sasa hivi pia na wenyewe wanafanya vitu vingi ambavyo wanazidi kutangaza mziki. Kwa hiyo mziki umefika mbali sana. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi zaidi za watu kama mimi ambaye tayari nimeshatengeneza jina, bado naweza nikafanya vizuri na bado mziki unaweza ukaenda mbali kutumia kila jitihada ambazo zimefanywa na watu wote katika kutangaza tasnia ya muziki.
Na kwa sababu umesema kimya kingi kina mshindo mkuu, umeshaonyesha hiyo tofauti, pengine sasa hivi unapokuja sasa kwa staili nyingine, utakuja utafanya nini tofauti na ulivyofanya miaka ya nyuma?
Kikubwa ni kwamba hata mtoto anajua akianza kutembea kuna staili anatembea. Akishakuwa mtu mzima kuna staili anatembea. Kwa hiyo ni kama vile nilikuwa naimba kipindi kile, nilikuwa naimba kuna mambo fulani ya age ile na feelings ile, na sasa hivi ni vingine kwa sababu mziki kadri unavyozidi kufanya mziki ndivyo unavyozidi kuelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya more professional na nafanya ambavyo kila mtu yani kila shabiki wangu hatakuwa disappointed.
Basi wanasubiri mashabiki kama ulivyosema, unaweza ukawapa sauti kidogo tu jinsi unavyoimba tu kabla ya kuondoka.
Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako, oh, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, oh, na kusitiri Usije na cha mimi solembai.
Asante sana Maximilian Victor Bushoke, ukifanya vitu vyako Sauti ya Amerika, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mary Mgawe, nafikiri sauti hiyo imefunga vizuri matangazo
Asante sana.
Muda unakwenda mbio kweli kweli.
yako ya leo bila shaka.
Sande, deka kama unavyodeka. Mtazamaji, hadi wakati mwingine.